Nazungumzia kuhusu uchaguzi wa wilaya Mafia. Uchaguzi haukwenda kihalali, uchaguzi umekwenda wanavyotaka wao CCM, haukwenda kihalali. Nazungumza sisi kwa machungu watufanyia, kwa machungu watufanyia, kwa machungu watufanyia, tunamshtakia Mwenyezi Mungu, tunasoma harubadili ya mbayana.
Uchaguzi tumefanyiwa mambo ambayo si halali na si ya kisheria, kwa sababu mimi tumeenda kuwapa wagombea wote, tumeenda kuwapa na mawakala vile vile wengine walikuwepo vile katika vituo. Tumeanza kazi, tumefika kituoni kuanzia saa 1 mpaka saa 2. Saa 2 tumefungua kituo, tumepeana mikakati yote ambayo kwamba inastahili katika taratibu za uchaguzi. Tumeanza kazi kuanzia saa 2, mawakala halali wakati huo, mpaka saa 7:30. Kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 7:30 sisi bado tupo mawakala halali na wasimamizi halali. Kufika saa 7:30 tunakuja kutolewa vituoni, tunaambiwa kwamba nyinyi sio mawakala halali. Tupouliza labda kuna kanuni au kuna sheria aina yoyote ambayo kwamba sisi si sheria kusimamia katika vituo vyetu, hatukuonyesha kwa kweli. Na si kwa baada kwamba alikuja mtu mmoja pale, amekuja mkurugenzi, amekuja kaimu mkurugenzi, ni watu wengi sana. Yaani halmashauri mzima pale ilifika katika vituo kutuondoa katika vituo. Baada ya kutuondoa katika vituo pale ndipo ilipoanza kufanya uharibifu, kwa sababu msimamizi alikuwepo mmoja tu. Hivyo basi tuna masikitiko makubwa sana, na hili swala tunaomba kisheria, kama kweli wakala mgombea hawezi kuwa wakala kusimamia kura zake, basi tuonyeshwe kipengele hiko kama kipo, na kama hakuna basi sisi tutamshtakia Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata haki yetu.
Sasa hili jambo kidogo jamani linasikitisha. Halafu vile vile tukirudia katika vituo vyetu hivi, vituo vyetu ambavyo walivyopiga kura, mpaka usiku tunapata matokeo, yani watu kiufupi hakujitokeza kupiga kura. Lakini leo mshangao uliokuwepo, kila kituo kimoja kina watu zaidi ya 500 na sasa sijui CCM sijui wana akili gani. Data zote sisi tunazo ofisini kwetu hapa. Kila kituo kimoja watu waliopiga kura hazidi 20 au 15 au 30. Kituo, yani watu wengi ni watu 100. Ndio vituo vyote vya jimbo la Mafia ambavyo vilivyokuwa. Watu wamezidi watu 100, 150. Lakini kwenye majumuisho ya pamoja tunaamba mgombea wa CCM amepata zaidi ya kura 5,000 na kwa kijiji kimoja.
Aliniambia, bwana, katika hichi kituo sisi tumegoma kupiga kura kwa sababu hizi karatasi tulizopewa, mbona tunaona jina moja tu la mgombea mmoja tu wa CCM, mbona mgombea huyu wa ACT Wazalendo mbona hatulioni jina lake? Sisi hapa hatupigi kura, karatasi tumeziacha ndani na tumekataa tukaondoka. Hebu mwenyekiti uko wapi? Uje uangalie huko matokeo yanayotokea. Mimi nilichokifanya, nilikodi pikipiki nikaenda mpaka kituo husika. Nilipofika pale nikakutana na askari, nikamsalimia, nikamwambia bwana, mimi kwa jina naitwa Musa Imidi, mimi ni mwenyekiti wa kata ya Kilindoni kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kuna mtafaruku umetokea hapa, nasikia humu ndani kuna upigwaji wa kura ambayo si sahihi. Kuna mgombea mmoja tu ambaye ndo anaogombea kupitia Chama cha Mapinduzi, mgombea wa ACT Wazalendo, alimo jina lake, wananchi wamesusa kupiga hizi kura. Askari akaniambia twenzetu ndani ukaoji zaidi. Tuliingia mle ndani nikamkuta msimamizi, nikajitambulisha kwa jina, nikajitambulisha kwa nafasi yangu. Nikamwambia bwana, nimesikia jambo moja mbili tatu, ili likoje? Wakaniambia ni kweli hilo jambo limetokea na sanduku lile pale pembeni tumeliweka kwa maana alipigii kura leo. Hili sanduku kwa kura hizi za wenye viti wa vitongoji litapigwa kesho saa 2. Mimi nikaoji. Nikamhoji yule msimamizi. Hivyo kwani nyinyi hamfanyiwi semina ya elimu hii ya uchaguzi na usimamizi? Akaniambia tunafanya semina. Sasa imekuwaje umefika asubuhi hapa amkuangalia zana zenu mpaka mkaona labda kuna hitilafu au vipi? Akama tuliangalia. Sasa kama uliangalia hii ilikuwaje? Mbona jina la Abdalla Mwalimu mbona alipo? Kuna jina la Luka Tenda saa 5. Hapo pakoje? Anasema hapo mimi nilikuwa sikupaona. Ukupaona vipi? Utaratibu unatakiwa ukifika unakagua vitu vyako msimamizi. Namuuliza. Oh, sasa hilo bwana tusameane. Sio nikusamee mimi. Hii tume yako ilokutuma na wewe lenu moja, nia yenu ni kuharibu uchaguzi na kutaka kuleta matatizo ya kugombana wenyewe kwa wenyewe. Mimi nasema hivi, hapa aitwe msimamizi mkuu wa wilaya kutoka halmashauri aje anithibitishie hili hapa tunalifanyaje. Alichosema yeye akasema mpigie simu kama namba simu unazo. Nikampigia simu Tarimo. Akaniambia hilo ni kweli limefanyika, kwa hiyo tumesitisha zoezi uchaguzi kesho. Nikamuuliza afisa Tarimo, kama ni hivyo mnaandika barua, ni nani mlimwarifu kiongozi wote katika chama cha kisiasa cha upinzani?
Jibu sikupata, hakuna. Kwa sababu naandika barua, mmesitisha zoezi, mmeweka sanduku pembeni, hapa wakala wetu hapa hayupo, kuna wakala wa CCM. Sisi tunaamini vipi kama mle kula zijazidishwa? Ninachokuombeni, hizi kula zichomwe moto mbele yangu. Wakanambia kula tuwezi kuchoma moto mpaka watapokuja wenyewe viongozi kuja kuchukua. Nikamwambia sasa hizi kula itakuwaje? Karibu namuuliza. Akasema hizo kula tutakuja kuchukua hapo, usiondoke. Tunaenda nazo kesho, nakuja sanduku tupu hapo bila kuwa na karatasi hata moja. Nikamwambia sawa. Mimi nilichokifanya ni kumuita kiongozi wangu wa kata, katibu mkuu wa kiongozi wangu, nani, katibu mkuu wa jimbo na mwenyekiti wa jimbo. Wakaja lile swala, kwa kuwa wale ndio viongozi wangu wakuu, nikawaachia ikawa nalitengeneza. Kilichoendelea pale, kwa sababu niliitwa sehemu nyingine kwenda, kilichoendelea pale waliniambia kwamba uchaguzi ni kesho saa 2. Wakatangaza usiku. Sasa basi kilichotokea asubuhi saa 2, wakala wetu yule yule ambaye walisema huyo wakala aje na karatasi aje kuwapa, atasimamia matukio. Kaenda pale kafukuzwa. Kwa hiyo sintofahamu hiyo mpaka sasa hivi sisi hatukuielewa. La kumalizia, tumeahidi, tumepania kwa maksudi kumshtakia Mwenyezi Mungu. Kusoma Al-Abadi lazima, Al-Abadi kuisoma ni lazima.
Kwa jina naitwa Rehema Isa Saidi, ni katibu mwenezi wa chama cha ACT Wazalendo wilaya ya Mafia, na nilikuwa wakala katika kitongoji cha Msufini. Kitongoji cha Msufini kilikuwa kina wakala sita, yani vyumba sita vya kupiga kura. Vyumba sita hivyo, mimi nilikaa chumba namba 2 kituo cha shule ya msingi Msufini. Kituo hiko kimefunguliwa saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kwenye kituo cha kwangu mimi watu ambao waliojiandikisha walikuwa watu 23. Watu ambao waliojiandikisha wote walikuwa watu 600 wakitegemewa wapige katika chumba cha kwangu mimi. Lakini watu ambao waliopiga kura walipiga watu 23. Kituo namba moja kilikuwa kina watu ambao waliojiandikisha kwenda kupiga kura kilikuwa kina watu 700. Lakini watu ambao waliopiga kura mule katika chumba kile hawakufika hata watu 100. Kituo namba 3 ndo kilikuwa kituo fungulia mbwa ambacho wakala wetu sisi pale alitimuliwa akabaki wakala wa CCM. Basi kila dakika magari ya viongozi yakitoka kuja juu yanaingia kwenye kichumba kile, yakitoka magari juu yanaingia yanakuja chumba kile pale. Sikujua nini tena kinachoendelea. Mwishoni tulivyokuja kukutana katika kituo kimoja kwenye majumuisho na kituo cha Pwani kulikuwa kuna vyumba viwili na kituo cha Miembe Mitatu kukawa na chumba kimoja. Kituo cha Miembe Mitatu waliojiandikisha walikuwa watu 460 na waliopiga kura watu 80. Kituo cha Pwani Mwaloni waliojiandikisha walikuwa watu 600 na chenga chenga, waliopiga kura kama watu 300 na chenga chenga. Tena au 300 na kituo hiko hakuwepo wakala wetu hata mmoja ambaye alitimuliwa, walikuwa wakala wa CCM kama wa CCM walichokuwa wanakifanya. Maana ndio maana tunasema kwamba uchaguzi haukufanyika kihalali. Mtu mmoja alikuwa anapewa mpaka karatasi 10, karatasi 5, karatasi 6, karatasi 7, yani imekuwa kama ndo fungulia mbwa. Wakafanya wenyewe wanavyofanya. Cha ajabu na cha kushangaza, mpaka saa 4 usiku wanatangaza eti mgombea wao ameshinda kwa kura 1200. Kitu ambacho kinatushangaza, watu ambao waliokwenda kupiga kura katika hivyo vituo vyote hawakufika hata watu 600. Lakini wanasema wameshinda kwa kishindo, mgombea wao ameshinda kwa kura 1200. Wapiga kura wote ukijumlisha katika hao ambao niliwataja hawakufika hata 600. Hizi kura 400 wenzetu walizitoa wapi? Na kitongoji hiko cha Msufini kina wakazi wasiopungua 4500. Na watu ambao waliojiandikisha kwa ajili ya kwenda kupiga kura walijiandikisha watu 2309. Lakini watu waliamua kususia uchaguzi kwa sababu mgombea ambaye nilikuwa ni mimi nilienguliwa kabla ya uchaguzi haujafanyika.
Watu wakasema kwamba haina haja ya kwenda kupiga kura kwa sababu pale tumeambiwa kutakuwa na kura ya ndio na hapana. Unajua watu wa vijijini ukimwambia maana ya ndio na hapana haelewi. Ukisema ndio anasema ndio huyo, na ukisema hapana hapana mwingine. Watu wakaamua kususia uchaguzi. Wakabaki ambao wanaofanya uchaguzi CCM kama CCM, lakini wanasema hao hao wameshinda kwa kishindo na wameshinda, mshindi wao wameshinda kura 1200. Uchaguzi haukufanyika kihalali. Walikuwa wanafanya mambo ya hujuma ya aina mbalimbali. Kwanza walitufukuzia mawakala wetu, alafu walichokuja kukifanya wamebaki wao kwenye vituo ambavyo nicho kama nilichokwambieni, kama nilichobaki mimi watu 27 tu tulikuwa tunalala mawakala na kuamka. Lakini leo wanakuja kutuambia kwamba CCM imeshinda kwa kishindo kikubwa Mafia nzima, wakati ambayo yanaongelewa ya unafiki matupu. Tuwaambie ndugu zanguni, sisi mpaka sasa hivi hatulolifumbia macho jambo hili, hatujakubaliana. Lazima tunasema na tunawaambia lazima tunaikunguta halbadili ya mbayana. Yeyote aliyehusika kwamba kwa kudhulumu hili, kama ndo haki ilikuwa hivyo, basi itakuwa halbadili ya ngusi. Lakini kama hili jambo wametudhulumu sisi, leo hatukubali, tunamshtakia Mwenyezi Mungu, tunamchinja ng'ombe nzima. Tuhakikishe tunaisoma halbadili. Maanake mpaka imefikia hatua wengine wanafikia hatua wanakuja kunitukana mimi, wananiambia hapana, katibu mwenezi kauza, katibu mwenezi. Mimi niuze nini? Kwanza mimi sikuwa mgombea, waliniengua zamani. Ninauza kitu gani? Lakini leo natukanwa, nadhalilika, naambiwa kwamba mimi nimetukanwa, nimeuza matokeo. Mimi nimekwenda kusimama kama wakala kwenye chumba changu na watu chumba nilichokaa mimi wamekuja piga kura 27. Sasa ninakiuza kitu gani? Lakini leo tunatukanika, tunadhalilika. Kwa hiyo tunaomba tuwafahamishe ndugu wananchi wote mliokuwepo nje ya Mafia na wakazi wa Mafia, uchaguzi haukufanyika kihalali wilaya nzima ya Mafia. Walimotegemewa kushinda nao wameenguliwa bila sababu maalumu wagombea wetu. Yangu mimi ni hayo, asante.
Mimi naitwa Abdalla Amiri Muhidini, ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo jimbo la Mafia. Natamka rasmi kuanzia siku ya Jumapili tutakuwa tuna kikao hapa kwa niaba ya kuweka sawa masuala yetu Albadri. Kwa hiyo tunasema bado tunaendelea kusisitiza kwamba Albadri tutasoma ili kumshtakia Mwenyezi Mungu, kwa sababu kusema sisi tuwashtakia vyombo vya sheria, sisi vyombo vya sheria hatupo sawa navyo, kwa sababu ndivyo vilivyotuharibia uchaguzi. Sasa sisi tumeona moja kwa moja tumshtakie Mwenyezi Mungu.